Hey, ukiwa star kama kawaida mzee, gari za kutembelea, mademu nini, maisha yanaenda.
Kwa bahati mzuri leo dabi ya watani imeahirishwa, isee, imeniuma sana.
Bwana, wale jamaa kwanza wametuogopa kwa sababu bwana walijua kabisa leo watachezea nyingi, karibia 7 tu.
Au mliloga nini wazee leo?
Hakuna kuroga, wale waoga, wale wangeoga nyingi sana.
Ebane, mtaa kwa mtaa tunaendelea na sasa hivi bado tuko kwenye kusaka vipaji, lakini kwa bahati mzuri leo dabi ya watani imeahirishwa, isee, imeniuma sana. Lakini nimekutana na mzee wa Yanga akasema mbali na hayo yote, mbali na mambo ya Simba kukataa kuja uwanjani, lakini akasema ana cha kuwashauri watu ambao wana vipaji wako nyumbani, pamoja na yeye mwenyewe amesema ana vipaji. Mzee, unawashauri nini? Alafu utaongea vya kwako. Unawashauri nini watu wenye vipaji ambao wako nyumbani?
Mimi nawashauri wote wenye vipaji ambavyo wako nyumbani wajitokeze, hizi ni fursa.
Kabisa.
Kwa sababu unapokaa nyumbani umejificha, ukija huku unaonekana kidogo na dunia nayo inakuona we nani. Na vijana wetu wanakuwa juu zaidi.
Unakuwa star. Na si unajua ukiwa star unavyokuwa?
Mastaa. Ukiwa star kama kawaida mzee, gari za kutembelea, mademu nini, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Maana sasa sikwambia mtu maisha yanaenda.
Umesikia na wewe mwenyewe uko vizuri kwenye hayo mambo?
Mimi ndo master yani.
Ndo master.
Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa niko nawe yani, vijana wangu wa Korogwe hapa.
Uko nao. Kwa hiyo wewe utakuwa wa kwanza kuchukua fomu.
Mimi ndo wa kwanza kabisa kuchukua fomu. Fomu kama ipo mimi ndo wa kwanza kuchukua fomu mapema sana.
Basi tuongee jambo ambalo linaumiza. Kwa nini Simba leo amegoma kuja uwanjani?
Bwana, wale jamaa kwanza wametuogopa kwa sababu bwana walijua kabisa leo watachezea nyingi, karibia 7. Maana tuliwapania leo 7. Kwa hiyo walichungulia, walivyoshtuka hivyo wakaona kabisa hapa acha tuwakimbie bwana.
Na nimesikia gari liko uwanjani la Yanga limeshaingia uwanjani.
Lakini si bado tunawasaka. Sisi siku nyingi sana sasa tunaogopa vitu kama hivyo. Yaani hiyo dakika 0 tu.
Au mliloga nini wazee leo?
Hakuna kuroga, wale waoga. Wale wangeoga nyingi sana.
Basi mimi niseme sehemu za kupatikana fomu ni mbili tu Korogwe mzima, na sehemu ya kwanza ni Traveler pale kwa Naset Maila ofisini, unapata fomu yako kwa mtonyo wa shilingi 5000 tu. Kama uko serious na maisha yako, 5000 ni ndogo sana. Na sehemu ya pili ya kuchukulia fomu ni maeneo ya Tanga Fresh pale kwa MC Amashi. Chukua fomu yako, tukutane kwenye usaili tarehe 22 kwenye ukumbi wa Lelini. Unajua ukumbi wa Lelini ulipo eh?
Ukumbi wa lelini, yeah. Ukumbi wa lelini Kilole, kabla hujavuka leli pale unaingia, ukiwa unaenda kule unaingia kushoto.
Kama unaenda Kilole
Ukumbi mzuri sana una vioo vioo mwanzo mwisho.
Ah, nimekubali.
Pale pakula bata pale.
Njoo uchukue fomu uwe star upate.
Ukiwa star kama kawaida mzee, gari za kutembelea, mademu nini, maisha yanaenda. Karibuni sana jamani.
Asante sana.